Mimi naitwa Evodia Julius aka Kasumali. Mimi unavyoniona mimi ndio Kasumali original. Mimi nawashangaa wakina baba, wakina mama, eti wanakaa kwenye vikao, wanakaa kwenye vijiwe, wanakaa wanaongelea mambo eti ya tozo. Unaongelea tozo? Tozo ina faida kubwa sana. Kitu cha kwanza, tozo inajenga shule, watoto wetu wanasoma, hospitali tunatibiwa kwa hela zetu, stendi kama hizi hapa, cheki kitu hicho. Eti ongelee tozo. Tozo zina faida, toa tozo. Wewe baba mwenye mandevu, macho, wewe mama, wewe unayeongelea tozo vibaya, elimika. Wewe ni Mtanzania halisi kama mimi nilivyo Mtanzania halisi. Mimi nimeikubali tozo, kazi iendelee, na wewe najua utaikubali. Kwa mambo haya yanayofanyika, tozo haziendi bure. Habari ndio hiyo, na nchi za wenzetu wanatoa tozo, ndio maana kuko kama Ulaya. Halo, mambo ya Ulaya hayo.
Jambo Tanzania, jambo Afrika Mashariki na Kati. Hii itakuwa ni ziara ya babu, na mimi sikutaka maneno ya mitandao hii ya kuperuzi peruzi ya kusema kwamba kuna hili na hili, wakati huu na uhakika. Mimi binafsi sipendi vitu vya kuvisikia, nataka vile vya kushuhudia, na ndio maana nimekuja kushuhudia. Pale unapozungumzia tozo kwamba watu wanazungumzia kuhusu tozo, hii ndio faida ya tozo hii. Wenye umri kama wa kwangu, unaniona mimi gari ipo stendi, lakini nimekuja kuhakikisha kwamba kile kilichofanyika kina utaratibu wake. Hii ndio Jamhuri ya Muungano wa Serikali inachoamua kufanya kwenye mazingira haya na kutekeleza kile kinachohitajika kwa wananchi. Hivi mfanyiwe lipi? Niwaulize hata wenye umri kama wa kwangu, lipi mfanyiwe nyinyi? Lipi jema duniani? Haya yanafanyika bado mna haki haki tu, yani mnaongea mnavyohitaji tu, yani mtu anatoa kwenye kinywa tu. Wenye umri kama wa kwangu, umekaa kwenye kijiwe cha kahawa, maneno tu, hujawahi kusafiri hata kufika sehemu kujua miongoni mwa serikali. Unajua serikali inahangaika usiku wa ilali, inatuhangaikia sisi, lakini na hii lazima niwaambie, kwa sababu mnaongea vitu tu pa vijiwe pale, mnalewa kahawa au mlewi? Kama mlewi kahawa, hebu angalia mambo haya, sio utekelezaji wa hali. Sasa unapokuja kuzungumza vitu kwa haraka haraka tu kimtindo mtindo, hii ni Tanzania nzima. Mwacheni mama afanye kazi, acheni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifanye kazi awamu ya sita. Mlichokuwa mnakihitaji ni hiki, ai si mambo ya mchezo mchezo bwana. Waache watu wafanye kazi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja ya maendeleo hii Tanzania nzima.
Iwe habari si mkoge mkoge vya hatari byenoma nite ruta shop ya sharobaro wa chiaya. Jamani, niko site. Mnaona huu ni bonge la mradi ambao uko chini ya MWAUWASA ambao utakuwa unazalisha lita milioni 40, bilioni wati milioni 40. Na mimi kama mzalendo Mtanzania aliyekamilika nimekubali tozo. Unahitaji kukubali tozo ili tupate miradi kem kem kama hii. Huu ni mradi mojawapo ambao awamu ya sita inatekeleza au ilani inatekeleza miradi hii kama hii. Kazi iendelee vya hatari. Mimi nimekubali tozo, wewe je? Habari si tugoge. Huu mradi ni wa maji ambao uko chini ya MWAUWASA.
Aya.
Umeelewa?
Yani kwa
Uko chini ya nini? Ya MWAUWASA, mradi wa MWAUWASA.
yani mimi ulipokuwa ukanipigia simu pale kusema kwamba babu, nahitaji hoja nikufanyie matembezi ya uone miradi yaliyo sawa.
Sasa nimekuleta katika mradi ambao umegharimu mabilioni ya pesa. Na katika fedha hizi fedha zilizotengeneza hapa ni fedha za ndani za wananchi.
Alafu babu, kipindi kile nakutumia kale kahela, unaniambia oh, mwanangu mimi kahela kama katwa.
Sawa.
Nikakwambia babu, hamna, hujakatwa. Hiyo ni hela ya tozo ambayo inaenda kwenye miradi kama hii hapa, wananchi tunapata manufaa.
Nililalamika sana. Uelewa
Sasa unaona babu, sisi wakina mama tuhangaiki na maji.
yani kwa kweli, yani sasa hapa ndo ninapata jibu kwamba miradi inatekelezeka.
Sasa babu, ngoja nikwambie.
Ni maneno tu ya
Ngoja sasa nikueleze. Unaona huu mradi huu umegharimu pesa nyingi. Baada ya mradi kuisha, Mwanza swala la maji linaisha.
Acha bwana. Haina matenki ya
Unaona ili tenki.
sawa.
Maji yanapotoka yanakuja paka hapo kwenye tenki la kwanza. Sawa?
Yakitoka kwenye ziwa.
Ziwani pale yanakuja hapa. Sawa, inapokea tenki la pili, inachujwa vizuri, inakuja tenki kubwa ambalo ili tenki linaweza kubeba lita milioni 40. Ili tenki ni kubwa hata.
Kwa hiyo subiri kwanza.
Tabu ya maji hakuna hapo.
Kwa hiyo mume wangu, unataka kuniambia sisi wakina mama tutabiki tena na maji?
Maji mtakuwa nayo muda wote.
Alafu babu,
Yaani mimi hata
Soko.
sikia kwenye soko, yaani sasa hivi tunaemea, tunapanda
nilali saa ngapi?
Winchi. Lifti.
Nikuteleza tu.
Twende kupeleke.
yaani mambo hayo yote awamu ya sita, yaani kwa kweli.
Yaani unafuata nyanya chungu kwenye gorofa.
Wewe acha tu.
Tafasiri dhaifu.